Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Where guys, mnajua hii story ya Susan wa Toto Touch imeleta mixed reaction kwa mitandao.
Wanaume wameletwa wanishike wanigandamize kwa carpet, ama wengine ni kuvuka tu. Kutoka hapo nikawekwa kwa gari kama DCI vile wanafanyanga, nikawekwa ikafungwa milango, siambiwi tunaenda wapi, naambiwa tu tutaenda kwa daktari.
I was even almost changing because I was picking my something in town. Then I'm told they are visitors. Then I can't move from there. They are holding my hand. One, I'm on my period. As a woman, I needed to change my part. If you want evidence, ask them. The pamper, the whatever was in, it was dirty. It was bloody. I asked them, can I use the toilet? No. Who are you people? We've been sent by Dr. Onyancha to Alois. No, to Aris. I tell them there's no Aris in this house. So it's Alois. So then what? Ni stima inakatwa, ni nyumba maji inakatwa, ni rent hatujalipa. Those were the three main things in my mind. Simu imechukuliwa. Ati sifai kuongea na simu, kutumia simu. Na wale wamechoka na mimi, wale wamechoka na mimi kwa maisha, wajitoe, mi nipatiwe mtu mwingine, ka familia kengine katanipenda, nikakae huko.
Mnajua nimetoka wapi nyinyi? Mnajua nikuja lini mimi?
I remember very well, Milly wa Doc alikuja akawaambia amekuwa akidungwa masindano na Zack the Doc na finally akakufa, hamkufuatilia. Saa hii Susan wa Toto Touch ama Susan Njoki ndio huyo alikuja akawaambia amedungwa masindano zenye ajui ni za nini, na akaandika mpaka kwa post kwa social media yake ya Facebook, na hiyo message ikakuwa deleted na mkanyamaza. Okay guys, mimi hapa nataka tuelewane. Watu wenye walikujia Susan kwa nyumba pale Kileleshwa wajitokeze, walikuwa watu wanne. Uzuri walijiandikisha na hata wakaandikisha gari yenye walikuwa nayo, na wakasema walikuwa wametumwa na bwanake ambaye ni Alias Ngure. Ni Alias Ngure ama alikuwa anaitwa nani? Alois Ngure. Sasa mimi najiuliza, huyu bwana, mimi sitaogopa huyu bwana, kwani kuna kitu ya nani ya huyu Susan Toto Touch alikuwa anataka kuchukua na lazima. Up to this point tunaweza sema the husband is the first suspect. Why? Because yeye ndo alitumana Susan wa Toto Touch adungwe masindano. Susan si eti alikuwa mgonjwa, alikuwa tu mzuri. Tena wanakuja kumuharass, kumuonyesha madharau kwa nyumba yake. Nyumba ya Susan wa Toto Touch. Imagine wanamtoa mpaka kwa bedroom, wanamvurutanisha ni kama gunia, wanamleta mpaka sitting, mpaka anawaambia haki, naomba tu niingie kwa choo nibadilishe pad. Wanaona kama ni mchezo. Wanaanza kusema ati atajifungia kwa choo. Mpaka inabidi anabadilisha mbele yao. What is that? Na wanadunga. Unajua sasa huyu ni daktari mzima, like she is a Susan, ndio maana anaitwa Dr. Susan. Dr. Susan hata ako na kampuni yake ya Toto Touch. Na alikuwa anaenda US, alikuwa ameshapata mpaka refer letter. So huyu Susan wa Toto Touch ako na rights zake. Like mimi mkikuja hapa kwa nyumba, niambieni mnakuja kufanya nini? Niambieni mnakuja kufanya nini kwa nyumba yangu? Na si eti mtu anatumana anakuja kusema nidungwe masindano, ni masindano sijui ni za nini. What is that? As we speak right now, huyu alias Alois, sorry, Alois Ngure, the husband, anafaa kuwa cell saa hii.
Watu wa pili, Mr. Onyanja, Dr. Onyanja pia yeye anafaa kujibu mashtaka. Kwa sababu wale watu wenye waliandikisha pale kwa nini, pia wao walisema walikuwa wametumwa na Dr. Onyanja na Alois. Kitu ya tatu guys, najiuliza where were the siblings? Sister yake Dr. Susan ndio nimeona akikuja kwa mitandao akisema, oh, sister yangu aliniambia bla bla bla. Ulikuwa wapi? You could have rushed there. Uone masindano ni za nini sister yako amedungwa. Ulisema sijui unakaa Githurai, sijui unakaa wapi. Huh? Again, watoto wake walikuwa wapi? Juu Dr. Susan alikuwa anakaa na mfanyikazi Mutheu na security guard. Ni pale walikuwa wanakaa pale Kilelewesha. Imagine unakujiwa kwa nyumba, unadungwa masindano hujui ni za nini. Wanakuweka kwa gari cha lazima, wanakupeleka mpaka Chiromo Rehabilitation Center, wanakudunga masindano zingine. Alafu unaandika kwa mtandao, alafu una the good thing she recorded everything and we have the recordings. So anakufa after kunini hizo vitu anakufa. Na gari inajulikana vizuri sana. Je, kama huyu Alois Ngure ni muuaji, kama tutanyamaza hivyo, wanawake tutauliwa wote. Look at what happened at Shakahola. Si Mackenzie alikuwa anaua tu wanawake peke yake na anawazika. Look at what really happened at ilikuwa Pipeline Kware. Si ni wanawake walikuwa wanapatikana huko kwa hiyo river. Kwa hiyo Kware, wanawake tupu wakiwa wamenini kwa magunia. Aya, look at what happened to Milly Dog. Si pia yeye alidungwa masindano. Look at what has happened to Dr. Susan. What if huyu bwana amekuwa akioa alafu wanawake wake wanakufa? Unajua nimesikia kuna kitu sijui inaitwa sijui life insurance, sijui nimesikia inaitwa aje, ati unaua mtu unalipwa pesa mingi. Like me, I'm totally worried. What if huyu bwana amekuwa ni muuaji tu? Juu guys, kuna mambo mawili hapa tunafaa tufikirie. Kwa nini huyu mzee alitumana bibi yake auliwe? Ni mali alikuwa anataka kunyakua ya Dr. Susan. Aliambiwa auwe Dr. Susan ndio apewe pesa fulani. What really transpired to this? Juu guys, huwezi uwa mtu mwenye amekuzalia watoto wazuri, mtu mwenye ako na pesa, huwezi uwa ati mtu mwenye amesoma ni daktari, eh? You are not God to unalive. Enough is enough, mazi. Tumeuliwa ya kutosha. And we have to seek justice for this doctor, Dr. Susan. Si mnaona vile alifanyiwa madharau. Anaendewa kwa nyumba yake, hajaambiwa, wanamvurutanisha, wanamuonyesha madharau mbele ya housemaid, wanaambia housemaid akipiga manduru watamuua. Uzuri hiyo gari wanasema ni KDN 603Z. Lakini saa zingine watu huwa wana complicate mambo. Mi najua hawa watu wakitaka kupata justice watapata with immediate effect juu si obvious gari si ni hii KDN 603Z, si ndio? Si hiyo ndio gari? Aya, si law ilitoka huko Chiromo Rehab. Waende waanzie huko. Aya, bwana atafutwe. Aya, waseme hizo ni masindano gani? Ni za ukimwi, ni za ku poisonous, ni za nini zenye walidunga Dr. Susan? Why did they dunga her hizo masindano without a consent or maybe without even informing the siblings ama maybe aunties, uncles? Hata kama hana siblings, huwezi niambia ataweza kosa ma aunties ama mauncle. Si unaona hao ni wauaji direct. Yaani hao ni wauaji wenye hawana hata huruma. Juu why is it that walitumwa watu wanne ati wanawake ndio watamdunga, ati wanaume ndio watamshika cha nguvu asikatae. Mwanaume mmoja akashika mikono, mwingine akashika miguu. Ati ni wanawake wanamdunga masindano du du.
Hawajatosheka, ni kama waliona hata kufa saa hii. Wanampeleka mpaka rehab. Wanamfikisha hapo rehab. Alafu tena wakishamfikisha hapo Chiromo rehab, wanamdunga masindano zingine ndio anakufa. Alafu sasa wanafurahia ati juu the deal imeiva. Si mnaona? Hao ni wauaji, hao ni wauaji na hao ni wauaji, na tusipochunga, tusiposhikana tutetee hii justice. Aki, mimi najua tutakuwa tunauliwa sisi wanawake kila usiku kuchao. Juu where is the husband? Tangu bibi yake akufe si amepotea. Why is it that we are not getting any statement ama press from Chiromo Rehab Center? Si hata vile kumekuwa na scandal pale Kenyatta National Hospital vile Kennedy Kalombotole amekuwa akiua watu, si Kenyatta National Hospital si walipeana press? Why is it that Chiromo Rehab they are still silent? What are they thinking? Wakuja na stori za jaba hapa. Si mnaona in our country, in our own country we are not safe. Like we are not safe. Not even in mortuaries, dead bodies are safe. Andika mahali. Not in hospitals. Si mumeona vile watu wanauliwa huko hospitali. Umeenda kuona mgonjwa wako, unampelekea matunda, unamwacha akiwa mzima, unapata alidungwa kisu na Kennedy Kalombotole. Tunazika mtu Lang'ata ama maybe Nakuru ama maybe mahali popote, tunaenda tunapata ashafukuliwa. Mwili haiko, sanduku haiko, nguo zenye tulimzika nazo haziko. Are we even safe in our country? Ndio maana nawaambia tuamke wanawake, tupiganie haki zetu. Let us try to stop this femicide. Bye bye and guys, naomba tu mniambie mnafikiria ni kwa nini Susan Njoki ama Susan Watoto Touch ameuliwa hivyo kiunyama. Niambieni tu msiogope. Do you think ni ilikuwa deal ama huyu mzee aliambiwa amuue apewe pesa ama maybe eish. Mambo ni mengi, tupatane kwa comments.